Donald Trump akiwania urais miaka 8 iliyopita aliahidi kudhibiti urasimu wa Washington kwa hiari yake.
If I'm elected president, we are going to drain the swamp in Washington, D.C.
Ikiwa nitachaguliwa kuwa rais, nitasafisha Washington DC, alisema. Kauli za Trump za kusafisha Washington zina maana ya kuwaondoa serikalini wale wanaotunga sera lakini hawawajibiki kwa rais, na sasa zinaungwa mkono na mwongozo ulioandaliwa na zaidi ya vikundi 100 vya wahafidhina. Project 2025, yaani mradi wa mwaka 2025 uliochapishwa na taasisi ya mrengo wa kulia ya Heritage Foundation, unatoa ushauri jinsi ya kupambana na mfumo wa utawala uliopo. Rais wa Heritage Foundation Kevin Roberts anaonya huenda kukawa na vurugu katika safari ya utekelezaji wake.
We are in the process of the Second American Revolution, which will remain bloodless if the left allows it.
Tuko katika mchakato wa mapinduzi ya pili ya Marekani ambayo hayatakuwa na damu ikiwa mrengo wa kushoto utaruhusu iwe hivyo.
Baada ya maoni hayo ya kichochezi, Trump alijaribu kujitenga na mradi huo, akisisitiza kwamba ingawa hajui chochote kuhusu waandishi wake, hakubaliani na baadhi ya mambo wanayoyasema. Mkuu wa mradi huo Paul Dans akizungumza katika kituo cha TV cha C-SPAN alibainisha kuwa maneno na mawazo ya Trump ndiyo yaliyokuwa chachu.
He was president for 4 years, so many of the ideas are carry-ons from his original work.
Alikuwa rais kwa miaka 4, kwa hivyo mawazo mengi ni ya mwendelezo wa kazi yake ya awali. Kwa hivyo nadhani mengi yanatokana na muhula huo wa kwanza wa Trump.
So I would like to think that a lot of it does kind of spring from that first term of Trump.
VOA iliomba mahojiano na Heritage Foundation. Taasisi hiyo ilisema haikuwa na mtu yeyote ambaye angefanya mahojiano, lakini ilituma taarifa kwa barua pepe ikisisitiza mradi wa Project 2025 hauwakilishi mgombea yeyote. Mradi huo wa mwaka 2025 unadhamiria kuondoa mfumo wa ukaguzi wa serikali ambao watunga katiba kama vile James Madison na Thomas Jefferson waligawanya mamlaka kati ya mihimili mitatu ya serikali: serikali kuu, mahakama na bunge, kulingana na Will Marshall, rais wa taasisi ya sera ya maendeleo Progressive Policy Institute.
Madison and Jefferson are spinning in their graves when they see how much power they want to concentrate in the next president's hands.
Madison na Jefferson hawatakuwa na furaha makaburini mwao wanapoona ni kiasi gani cha mamlaka wanachotaka kuweka kwenye mikono ya rais ajaye.
And if that president happens to be Donald Trump, then it's a kind of a nightmare for the country, given the way he's misused power in the past.
Na iwapo rais huyo atakuwa Donald Trump, basi ni aina fulani ya jinamizi kwa nchi kutokana na jinsi alivyotumia vibaya madaraka katika siku za nyuma.
Kampeni ya kuchaguliwa tena kwa Rais Joe Biden imefanya mradi huo wa mwaka 2025 kuwa lengo kuu na hata kuanzisha tovuti tofauti yenye lengo la kuukosoa.
Critics are calling it the fascist playbook, and it should be one of the reasons, if not the reason, that you vote this November.
Wakosoaji wanakiita kitabu cha kifashisti na inapaswa kuwa moja ya sababu kukufanya upige kura mwezi huu wa Novemba.
Mpango huo mkubwa pia unataka kupunguzwa kwa ufadhili wa serikali kwa nishati mbadala na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Unataka idara ya elimu pia iondolewe, idara ya upelelezi ya FBI ifanyiwe mabadiliko kutoka juu hadi chini, ikiwa ni pamoja na shirika la Marekani la Global Media ambalo linasimamia Sauti ya Amerika. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ Kendikaw